Mambo vipi mwana Bin KTV Online, natumai wewe ni mzima wa afya kabisa. Langu jina naitwa Bin Said Mwanza, nikiwa hapa studioni kwenye Bin KTV Online, nikiwa na guest wangu ambaye ametokea Minnesota, St. Paul, na mimi nikiripoti hapa Sioux Falls, South Dakota, na nitataka mengi sana kutoka kwa guest wangu. Mambo vipi?
Salama.
Salama pia.
Yep.
Karibu sana Sioux Falls.
Shukrani sana.
Naamini Minnesota umeacha wako wazima kabisa.
Yeah.
Kweli eh?
Yep.
Ulivyofika mpakani kwa na South Dakota, tuambie kitu gani ambacho ulikiona cha tofauti?
Nafikiri ilikuwa nilikaribishwa na mashamba kwanza.
Aha.
Nilivyoingia tu kwenye state yenu nilikaribishwa na mashamba, lakini pia nilikaribishwa na mvua ambayo ilikuwa inachangana lakini na upepo.
Okay.
Yeah.
Mvua ilikuwa inachangana na upepo.
Yeah.
Okay, ulivyoingia sasa ndani kwenye city humu, uliona utofauti gani kati ya St. Paul na Sioux Falls, South Dakota?
Ya, utofauti ulikuwepo ni namna ya utulivu uliopo hapa ni tofauti na kule nyumbani, kwa sababu nilikotoka yani nyumba kwanza zimebana sana. And then yani hauwezi ukakuta ukimya kama unaotarajia, lakini huku ukimya naona upo kabisa.
Okay. Kweli eh? Ndio kitu ambacho umependa.
Ya kimya.
Umechukia kwa sababu umekutana na mvua na upepo.
Yeah,
Ndio kitu ambacho umechukia hapa.
ya sijachukia, ila tu ilikuwa like you know, kikuenda sawa na vile nilivyotarajia.
Like, kweli eh? Vizuri. Kwa hiyo nataka nijue unaitwa nani?
Majina yangu ni, au niseme jina langu ni Lomona, jina la baba Ramazani.
Okay. Okay.
Ukiunganisha na niita Lomona Ramazani.
Lomona Ramazani. Okay, huwa tukiona kwamba uko mwimbaji wa gospel na unaimbaga kanisani. Tuambie kwanza ujio wako kutoka Minnesota na kuja hapa Sioux Falls ulikuwa ni ujio wa nini?
Kufika kwangu South Dakota ilikuwa ni kulingana, nilikuwa ninamfuata director ambaye tuliahidiana kudirect na kushuti wimbo wangu ambao natarajia kutoa.
Okay.
Mungu akibariki.
Okay. Ndo maana ulikuja hapa.
Ya, ndio maana
Na isingekuwa hivyo labda ungefikaga hapa.
isingekuwa hivyo labda ingetokea, lakini sidhani. Ya, sijui kwenye ulimwengu huo usiofikika.
Okay, vizuri sana. Kwa hiyo unatarajia kutoa wimbo.
Ndio.
Huo wimbo unaitwaje?
Ya title ya wimbo ni Tiketi.
Tiketi.
Ya.
Okay, vizuri sana. Tuambie kwa maisha yako ya Ukristo yakoje?
Baba na mama ni Wakristo. Nilizaliwa katika familia ya Kikristo and then nikakulia humo.
Okay.
Ya, na nikaendelea mpaka hivi.
Okay. Kwa hiyo unaamini kwamba ulizaliwa kwenye familia ya Kikristo
Yeah.
na wewe ukakua hivyo hivyo, lakini hujawa Mkristo. Ulizaliwa tu kwenye familia ya Kikristo.
Nafikiri nilipozaliwa na kuanza nilikuwa napelekwa kama kisi mtoto anapelekwaga, lakini ya, nilivyoanza kabisa huduma rasmi na ndo nikaishi, nimeingia na mia kufanya kazi sasa, ni pale nilivyoanza kuimba.
Okay. Okay. Ulivyoanza kuimba lakini hujawa Mkristo.
Yeah. Ukristo kwanza neno Ukristo ni tofauti na binadamu wanaofikiriaga. Ukristo ni kwa sababu tunamfuata Kristo, so si hata ni Wakristo.
Okay.
Yes, yeah.
Unamfuata Kristo, ina maana sisi sote ni Wakristo.
Yeah, so, yeah, wanamfuata Kristo.
Lakini Biblia inasema kwamba ukimkubali kuwa Bwana na Mwokozi wako ufanye nini? Uchukue hatua za kufanya nini ili kukamilika kuwa Mkristo. Ina maana kama Yesu alichukua jukumu ya kufanya kitu fulani ili kukamilisha kuanza huduma yake.
Yeah. Yep.
Unanielewa?
Ndio.
Okay, sasa wewe kwako ikoje?
Nafikiri hatua zote za Kikristo umeshazifanya, nishabatizwa na kubatizwa.
Okay.
Yeah, kama kubatizwa ndio Ukristo, mimi ni Mkristo.
Okay.
Yeah.
Na hiyo yani ndo uanzilisho wa Ukristo.
Yeah.
Ina maana kwamba kama hujabatizwa hujawa Mkristo. Yaani uende wapi uende wapi hujawa Mkristo.
Yep.
Unaona?
Yeah.
Kwa hiyo Yesu kukamilisha kuanza kazi yake alifanya nini?
Nilibatizwa.
Alibatizwa. Kwa hiyo ndo maana tunakamilishwa kuwa Wakristo na kubatizwa. Unapokosea unafanyaga nini?
Mara nyingi ninavyokosea siko mwepesi wa kuomba msamaha, ila ni mwepesi wa kujutia nilichokifanya.
Mwepesi kwa kujutia ulichokifanya, lakini sio mwepesi kwa kuomba msamaha.
Msamaha.
Kwa sasa unasamewaje? Unapotujutia lakini hauombi msamaha, unasamewaje kama Mkristo?
Yeah, kusamehewa ama kuomba msamaha ni kitu ambacho nikimkosea mtu kwanza huwa najutia na nasikia aibu hata kukusogelea. Yaani nahisi like niko na hatia ya mingi sana.
Okay.
So huwa inaninyima raha, nimemkosea yule jamaa, nimemkosea. Yaani hata kama nikikutana na yeye, nahisi tu nimekukosea. So ukija ukinilaumu nakubali, ukija ukinihukumu nakubali, kwa sababu naona tu nimekukosea.
Kwa lakini unashindwa kuomba msamaha.
Kuomba msamaha inaweza kutokea, lakini sio kitu ambacho niko nacho, niko brave kwacho.
Huwa unashindwa.
So yeah, ninaweza nikakuomba msamaha, lakini kwanza nitajutia na muda mwingi nachukua, and then ndo ninakuja kuomba msamaha.
Okay. Sawa, vizuri sana. Kwa hiyo sasa unaamini kwamba kitu ambacho haukielewi zaidi ni kwamba Mkristo watu wawili wanapotengana ama wanapozozana, unahisi kitu gani ambacho kinaweza kuwakutanisha tena?
Yeah, msamaha ni kitu, ni silaha kubwa sana.
Ni silaha kubwa. Kwa nini sasa ujutie sana hivi na uzunguke sana kuliko tu kwenda kumwomba tu ako kamsamaha kadogo hivi fulani, kaneno fulani?
Yeah, maybe ni moja ya mapungufu yangu. So
Kwa hiyo unafanyaje sasa ili kukosoa hayo mapungufu?
yani niko mwanafunzi wa kujifunza kuomba msamaha. Ya, ina maana sio kwamba siombagi msamaha, ila ni kitu ambacho kinaniwia ugumu kwenda kwa muda takiwa. Yaani kama nimekosea leo, yani kukusogelea sitakusogelea, kama kukwepa, huyu jamaa nimemkosea. Lakini siku ambayo inabidi niombe msamaha nitakuomba.
Okay.
Yeah.
Vizuri sana. Na napenda hilo ambalo umesema. Lakini Mkristo huwa anajengwa sana na msamaha. Pia kitu kama unahisi hicho ni yani bado huko na usumbufu ama bado unasumbuliwa, silaha ya Mkristo ni nini?
Silaha ya Mkristo. Yeah, ni maombi.
Maombi.
Yeah.
Kwa hiyo changamoto inaweza kuishaje?
Yeah, nafikiri kumshirikisha Mungu.
Okay, vizuri sana. Na nafurahi kusikia hivyo. Kwa hiyo maombi ndo silaha ya Mkristo. Ina maana kwamba ukimshirikisha Mungu utaweza tu kuomba ako kamsamaha ambapo huwa ni kadogo lakini kanashindana eti kuomba msamaha.
Yeah, sana.
Okay, umekuwa mwimbaji wa kujitegemea sasa ndo umeanza. Kwa hiyo tukuone wapi?
Kabisa, yani vision yangu ilikuwa YouTube. Lakini kwa mitandao mingine inaweza ikatokea kulingana na vile ndo sina experience ya hiyo vitu. So vile waliotangulia watakavyonielekeza, so unaweza ukaenda kwenye njia inaweza kuwa vizuri, basi nitaenda kwenye hizo njia.
Okay, vizuri sana. Kwa hiyo tutarajie wimbo wetu kutoka lini?
Wimbo wetu kwa sababu tumeshuti huu mwezi wa 9 nadhani mwishoni, tutarajie mwishoni au mwanzoni wa mwezi wa 11.
11.
Ya, mwishoni wa mwezi wa 10 ama mwanzoni wa mwezi wa 11.
Okay, vizuri sana. Kwa hiyo ndo tutarajie wimbo wetu huo.
Yeah, tutarajie.
Kwa hiyo mtandao wa YouTube ambao ulikuwa ni vision yako, umeisha uandaa ama ndo bado kabisa?
Bado sijauandaa, ila ninafikiria yani huu wimbo ndo utoke na channel
TikTok.
TikTok. Hata TikTok sinaga nayo kwenye simu yangu, but kama itabidi huu wimbo nitaingia TikTok.
Utaingia kwenye TikTok, Facebook pia.
Ya Facebook nayo
Unatumia majina gani pia?
Lomona Ramazani.
Lomona Ramazani. Kwa hiyo unatarajia kufungua YouTube Lomona Ramazani ama tu itakuwa ni Lomona Ara ama Lomona Rama, sijui
Ya, Lomona Warama.
Warama, Lomona Warama.
Yeah.
Okay, vizuri sana. Kwa hiyo mtu ambaye anakutazama hapa kwenye BNK TV Online atarajie kwamba ukitoa wimbo ataweza kukuta kwenye Lomona Warama.
Yeah.
Vizuri sana. Kitu gani ambacho unaweza kuambia watu ambao wanakutazama ama mtu ambaye anakutazama hapo kwenye BNK TV Online?
Ya, niseme tu shukrani sana kwa kunipa muda huu na sio kupoteza, ni muda wako ambao ni wa thamani umetupa na kutuangalia, niseme shukrani. Na pia kama nilivyosema kwamba wimbo nitarelease wimbo mwisho wa mwezi wa 10, hivyo ninahitaji support yako. Support yako sio hela, na inaweza kuwa tena hela. So ni vile tu wewe utakapopata nani wimbo, share kwa mwingine, itapendeza sana.
Vizuri sana. Kitu ambacho nilikuwa nimesahau kukuuliza ni kuchukua jukumu ya kuwa mwimbaji wa nyimbo za Injili, na kwa nini ulichagua kuwa mwimbaji wa nyimbo za Injili na kushindwa kwenda kwenye hizi secular music hizi?
Ya, uimbaji wa Injili ulinivutia sana kulingana na mimi nilikuwa mtu ambaye nilikuwa naingia kanisani. Sasa mwalimu wangu alikuwa anaimba yani kama ananifikisha kwenye dunia fulani, na nikaona like ni kitu ambacho kiko ndani yangu ndio kilikuwa kinafanya ile connection. Yani nasikia yani akiimba nasikia like nilie, yani sijui nifanye, yani raha sio raha, so kile kitu kikiwa kinanivutia, yeah. Ndio maana nikaona hii maybe ndio njia yangu.
Sio secular.
Secular hapana.
Okay.
Secular kwa sababu nilikuwa kwanza kwenye mtaa nilikuwa ninaishi vya secular vilikuwa ni vichache sana, palikuwa kama kundi mbili tu.
Okay.
Yeah.
Vizuri sana. Kwa hiyo kitu gani kigumu ambacho ulikipitia kuanza kuimba nyimbo za Injili?
Nilivyofika kwa yani, baada ya kuvutiwa sana, nilivyofika kwa yani, kwanza nilikuwepo mtu nilikuwa na aibu sana. Nilikuwa na aibu sana, lakini kulikuwa kitu ninachokipenda. So nilivyoingia mle nilikuwa sijui. So nilikuwa sijui kupanda koro ama kudieze, ilikuwa tu wakiimba na mimi nachatuka. Sasa pale kulikuwa watu ambao walikuwa washakuwa na uzoefu. Sasa ilivyo roho ya huyu sio ndivyo ilivyo roho. So, wakawa like wanaona nawapotezea muda ya kama umetokea wapi upande gani?
Unawazingua hivi.
Na sasa kuna watu ambao walikuwa wanaonesha, yani wanaonesha kabisa live kwamba hapendi unachokifanya. So ile moyo tena ikawa inaniuma na
Uliwayaga kwenda ukakata ama uliendeleaga?
tusikataga. Ya, na Mungu ambariki mwalimu wangu kwa sababu alikuwa ananipa moyo. Yaani hata kama wote wajue, akija kwangu anasimama mpaka niwe hata afadhali.
Okay.
Ya.
Sawa, vizuri. Nataka tuende na muda. Nataka uangalie zile kamera, washukuru watu wengine ambao mlijumuika pamoja na ambao walikusaidia kwa kukamilisha wimbo wako na kushuti video. Nataka uwashukuru kupitia zile kamera, alafu tutakomea hapa.
Ya, niseme shukrani za dhati ziende kwa Mungu ambaye amenipa hiki kidogo ambacho la kwangu inaweza kuwa ni kidogo, lakini kwake yeye ni kikubwa. Ya, shukrani sana kwa sababu amenipa.
Okay.
Ya, lakini pia nishukuru watu tuliojumuika nao kuanza audio mpaka hivi tumetamatisha video. Shukrani sana. Mtu wa kwanza ni shukuru aliyenisaidia kuhusu mambo ya audio, Justin Beats. Mungu akubariki sana mdogo wangu kwa sababu alitoa support kubwa sana. Kipindi kile nilikuwa sina hata hela lakini akafanya bure. Nishukuru pia Evangelist Papa Peter, ya baba wa watoto wengi. Mungu ambariki sana kwa sababu ametoa support nyingi sana kwenye video. Ya, amenipa usafiri kutoka kule mpaka huku kitu cha masaa 5. Sikulipata mafuta, hata sabuni sijui nitamlipaje, lakini amejitolea tu kwa moyo ule wa Kikristo akanifikisha hapa.
Okay.
Pia kundi zima ambao tulijumuika nayo, Mungu awabariki, na nina imani Mungu atalipa, hata kama haitakuwa kwa hela, maybe atafungua kile kilichofungwa kikafunguliwa katika maisha yako,
Yani akampa tiketi kama jinsi.
akakupa tiketi.
Vizuri sana.
Yeah.
Okay, nakushukuru sana kwa muda wako kwanza, na kututembelea hapa kwenye kasiri ketu kabaridi fulani hivi na kautulivu fulani hivi.
Yeah.
Mtu ambaye amezoea zoea kuona magari mengi, barabara kubwa kubwa fulani hivi, hapa hamna. Kwa hiyo inakuwa ni kasiri fulani ka utulivu. Kwanza nikushukuru kwa uwepo wako hapa na pia kutupa muda wako kama sisi wa BIN K TV Online, kutupatia muda wako kufanya interview.
Yeah.
Pia ni kuombe tu, kazi hii ndo umeanza, mambo mengi utakutana nayo, ujionaga ajipe zikipita utaziona. Kwa hiyo ni wewe tu uamuzi wako kama uende nazo ama uachane nazo.
Kwa kazi ya Mungu ni kwamba kaza kile ambacho alikupa.
Amen.
Kwa hiyo na watu ambao utakutana na comment ambazo zitakuumiza moyo, ambazo zitakuvunja na mimi, kumbe ndo kuna kuaga huku mitandaoni eh?
Yep.
Acha basi nipite nazo. Ukipita nazo ni safi.
Yeah.
Yaani ukianza kuwajibia ndo vibaya. Ya, utaona DM mtu anaku-DM nakupenda wewe mkaka wewe. Yaani Mungu tu. Ona ukiona sura, da acha nipite naye, ushaanza dhambi. Mungu hajakuita kwa hivyo, sawa?
Yes.
Ya, kwa hiyo vizuri sana.
Asante kwa ushauri.
Mimi nikushukuru sana wewe ambao unatutazama hapa kwenye BIN K TV Online. Mimi ni ripota wako Bin Said Mwanza nikiripoti hapa Sioux Falls, South Dakota, na nikutake tu uende kwenye mitandao yake kipindi atafungua huko kwenye YouTube, pia uweze kumfollow kwenye mitandao yake yote na uweze kusubscribe kwenye channel yake ya YouTube, itakuwa ni bomba sana. Na pia usikose kusubscribe kwenye channel yetu ya BIN K TV na kutufollow kwenye mitandao yetu ya kijamii kama Facebook na Instagram, BIN K TV Online, itakuwa imetisha sana, na tukutane wakati mwingine.